Karibishe Sheikh katika washekhe wetu wageni ambao wametokea nje. Nadhani wachache kati yetu watumfahamu, na sasa tumemsikia tu kwenye vipindi vya halaka ya Kiswahili, na sasa tumuone live kwa macho, na yupo hapa shekhe wetu kutokea nchi ya Rwanda ambaye ni Sheikh Ashraf Ndayisenga. Falyatafaddal mashkura.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kalamu Allah azza wa jalla, wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an-nar. Naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na namtakia rehema nabii wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Maherero jazahullahu khairan alladhi taqaddama huna, ambaye alikuwa anazungumzia kuhusu umoja. Hatuwezi kufahamu umuhimu wa umoja isipokuwa tunasomesha watoto wetu Uislamu. Lazima malezi ya Kiislamu apatikane hapa penye tunaishi. Bila kufahamu tarbia, malezi ya Kiislamu, hatuwezi kufahamu hii vyovyote vile tunafundisha. Na Sheikh anakuja hapa kusomesha, masha Allah, kuna conference ambazo ni zinarejea kila mwaka, lakini pia tunahitaji kusoma Uislamu na kuufahamu. Waislamu naonyesha ukweli kwamba matatizo Waislamu tunao makubwa dunia nzima, jahlu almuslimina bidinihim. The big problem that we are having all over the world, it is the ignorance that we are having, we Muslims. Hiyo ndio tatizo kubwa sana kushinda matatizo yote, na ndio sababu tunahitaji kuelewa Uislamu kwa ukweli. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwa Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal 'asri innal insana lafi khusr. Wal 'asr, Mwenyezi Mungu anaapia kwa wakati, time, he's swearing upon time. Anatuambia kwamba innal insana, kwa ukweli binadamu, la fi khusrin, ana loss kubwa sana, amehasirika kwa ukweli. Waulama wanachuoni wanasema kwamba kila mtu ana hasara isipokuwa mtu mwenye ana hivi vitu vinne vile tunaenda kuzungumzia. Mambo manne, hayo mambo ndo anatoa mtu kwa loss akawa na faida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema illa, wanachuoni wanasema hiyo ni istithna, isipokuwa, except alladhina amanu, those who believed Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni jambo la kwanza, al-iman, kuwa na imani, faithful faith. Watu hawawezi kuwa na imani isipokuwa wasomi, wanafaa kusoma Uislamu wao. Bila ilmu mtu hawezi kuwa na imani, haiwezekani. Mtu akikwambia mimi niko mwaminifu, lakini hana imani, hana ilmu kwa hii dini, anakuwa anadanganya. Kwa nini? Kwa sababu imani inahitaji matendo. Hawezi kusema kwamba mimi namwamini Allah lakini hauswali, haiwezekani. Lazima imani inaendana na vitendo, na vitendo vinahitaji kusoma.
Illa alladhina amanu. Qala al-Imam al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari anatuambia kwa kitabu chake kwamba al-muradu bil-imani huna al-ilm. Umuradi wa imani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia suratul Asr ni kusoma na kuelewa Uislamu. Wallahi Waislamu tunashinda tunapigana na dawa, mashallah tunafanya dawa. Sheikh Yusuf Abdi, Sheikh Kishki na mashekhe mengine, Sheikh Mahero mashallah. Lakini matatizo yote yenye tunakuta kwa dawa na maswali Waislamu wanauliza kila siku, anaonyesha kwamba Waislamu hatuelewi dini yetu. Na ndio sababu maudhui yangu ni kuzungumzia umuhimu wa kuelimisha watoto wetu Uislamu, kwa sababu watu wa huku kwa gharib, watu wa West wanafahamu kwamba tu mtoto akisoma academic studies hizi, yani mambo ya kizungu kawaida kwisha, Uislamu ataswali, atafunga, hamna tatizo. Lakini Uislamu sio tu kuingia msikiti ukaswali penye haujui, haiwezekani. Lazima tusome Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa msikitini, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fajaa rajulun, mtu akaingia msikiti, fasalla, akasali, akaanza na swali, mashallah. Falamma qada min salati, huyu jamaa alipomaliza kuswali akaja kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia irji, rudi, fasalli, uswali, fa innaka lam tusalli, kwa sababu hukuswali. Huyo alikuwa anajiamini kwamba mashaallah ameswali, lakini Mtume akamwambia hukuswali. Mtume akamrejesha akamwambia wewe urudie swala yako. Alipomaliza kuswali mara ya pili akaja kumsalimia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume pia mara ya tatu akamwambia irji, rudi mara ya tatu hii, fasalli fa innaka lam tusalli. Mara tatu zote Mtume anamwambia rudia uswali, haujaswali. Watu hapa tunaswali miaka na miaka, tumeswali miaka 40, miaka 50, lakini unaweza kuwa unajiamini umeswali lakini bado hukuswali. Kama huyu jamaa alikuwa anajiamini ameswali. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumrudisha mara tatu zote, ndio akasema walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyyan la uhsinu ghayraha. Akamwambia ukweli, ya Rasulullah, na pia kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye amekutuma kama mtume, siwezi kuswali swala nyingine nzuri kushinda hizi zenye nimeswali mara tatu. Fa'allimni, na kuomba nisomeshe ya Rasulullah. Mtume kazi yake ilikuwa kufundisha Waislamu. Akamfundisha akamwambia, idha kabbarta, ukileta takbiratul ihram, faqra ma tayassara min alquran, soma sura zenye unaweza kusoma, warka, uende rukuu, hatta tatma'inna raki'an, uwe na itmiinan, usikimbie, usiwe na spidi kwa swala yako. Mtume akaanza kumuelewesha Uislamu. Ina maana alikuwa anajiamini kwamba anaswali na alikuwa hajui kuswali. Kama sisi hapa tunaweza kuwa tunasema mashallah tunaswali, lakini hatuswali kitu. Hadithi ya Hudhaifa ibn Yaman radhiyallahu anhu, Hudhaifa aliingia msikiti akakuta jamaa anaswali, mzee mkubwa, mzee wa miaka 80, akamuuliza mundu kam tuswali, hivi umeswali swala miaka ngapi? Miaka mingapi? Akamwambia mundu 80 ama. Kwa hadithi nyingine mundu 40 ama, nimemaliza miaka 40 na swali. Hudhaifa akamwambia in mitta al'an, ukifa sasa hivi lan tanjah abada, hauwezi kufurahi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hii swala yenye nimeona umeswali hii ndio yenye nimeswali miaka 40 yote. Inaonyesha Waislamu, watoto wetu, tuache watoto na pia sisi tunahitaji ulumu ash-shar'iyya, pia tusome dini ya Uislamu tuifahamu. Na nataka niwaambie kitu kwamba Uislamu ni dini na Qur'ani yetu yenye tunaamini ni kitabu ambacho kimezungumzia kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay'in, Allah anatuambia hatujaacha kitu chochote isipokuwa tulikizungumza kwa Qur'ani. Ukitaka kujua mathematics hizi kuhusu hisabu, yani kufanya mahesabu nini, soma Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia hisabu kwa Qur'an akasema, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Mtu akiwa na mke akafa, yani tukimpa irthi anachukua half. Huyu mke akiwa amekufa hajaacha mtoto yoyote. Fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu' mimma tarakna. Na mke akifa akaacha watoto, tunakupa kota ya mali yake yenye ameacha. Hiyo ni hisabu kwa Qur'an. Ukitaka mambo kuhusu biology, vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa Qur'an, laqad khalaqna al-insana Fi ahsani taqwim. Madoctors walifanya research wakaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba kichwa cha mtu. Ibn Qayyim al-Jawziyya anazungumzia hili kwa kitabu chake kinaitwa Miftahu Dar Saada, volume ya kwanza, na akasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweka bones kwa kichwa cha mtu 50 zote, na each bone works its role, yani kila bone inafanya kazi yake tofauti na bone nyingine. Magumba, yani zote zinafanya kazi. Waislamu tunahitaji tusome Uislamu na tufahamu Uislamu. Tukienda janib hayati Nabi sallallahu alaihi wasallam, maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kwa Qur'an, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin. Yaqulu ulama, wanachuoni wanasema hii kalimatu man inamaanisha shumulia, kila mtu, hata kiwa sio Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akikutakia kheri zote anakupa fiqhi na kuelewa Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kaamrisha maswahaba yao kusoma, yani kusoma, akawaambia utlubu ilm, tafuteni ilmu, soma. Wal ilmu, na ilmu, mtu hawezi kuwa na ilmu isipokuwa ajue Qur'an aifahamu vizuri. Angalia hao watu wote wenye walikuwa sio Waislamu kama Napoleon, wenye wanasoma history hapa, Napoleon huu jamaa aligundua kwamba Qur'ani ndio kitabu, huwa ni kitabu alwahid alladhi baqiya kama kana ila qiyam saa. Napoleon anasema kwamba Qur'ani ndio kitabu kenye kitabaki kama vile Mwenyezi Mungu alikishusha mpaka siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'an anatuambia kwamba yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anainua wale ambao wana ilmu, akawainua akawapa madaraja kwa sababu ya ilmu. Mimi Ashraf nimesimama hapa dhaifu miskini, miaka yenye nani, miaka 25 25 sizidishi hapo Waislamu. Kuna vijana wengi wamejaa hapa, lakini kitu gani kinanipa hii tamizi, mashaallah, nikaweza kusimama hapa? Ni ilmu ya Uislamu. And I'm proud of that. Aftakhiru bidhalika, yani nasikia fahari, mashaallah, Mwenyezi Mungu kuniwezesha hivi. Hautamani kuona mtoto wako pia anaweza kusimama hapa na anazungumza mbele ya watu, anafundisha kalima la ilaha illa Allah. Alhamdulillah, namwombea mzazi wangu Mwenyezi Mungu amuinue pia ampe aljanna. Waislamu, alulumu diniya muhtaja, kufahamu Uislamu inahitajika sana. Wallahi, hamna kitu ambacho kinampa mtu izza kama kufahamu Uislamu. Juzi kuna mtu aliniuliza swala akasema, Shekhe, kwa nini Waislamu wanatawadha kila swala, kila swala, kila mara wanatawadha, tunaona kila saa wanaoga? Nikamwambia ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa science wanaonyesha kwamba every after 5 minutes mtu kuna bakteria nyingi ambazo zinakuja kwa hewa hivi zikajaa kwa uso na kila pati yao, na wakagundua kwamba Uislamu ndio dini ilileta kitu kama hiki cha kutawadha kila swala. Mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia hata ukitawadha na una wudhu unapata ajira. Kwa nini? Fihi nadhafa, fihi tahara. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalima ambayo alitumia, alisema kwamba ma minkum min ahadin yasbiqu alwudu, akasema hamna mmoja wenu akitawadha vizuri. Isbabu alwudu inamaanisha hata kuingiza maji huku ndani. Mtume hajasema kutawadha tu, akasema mpaka yasbiq. Inamaanisha nini? Inamaanisha Uislamu ni dini ambayo inaangalia nadhafa, cleanness. Waislamu, dini yetu ni dini ambayo iko shamili, na mtu akisoma Uislamu anakuwa ameshasoma kila kitu. Ukifahamu Uislamu umefahamu kila kitu. Sisi kwa sharia, watu wanasoma sharia, alhamdulillah, tuna mada ambayo tunasoma inaitwa qanun, law. Haya mambo yenye mnaona wanafanywa lawyers wanatoa kwa Qur'ani yetu, wallahi. Kwa sharia kuna filasufu mmoja, philosopher Alikuwa Roman philosopher, anatoka Rome, alisema kitu kizuri sana, akasema innama nakunu abidul qanun linasira bilqanuni ahrara. Akasema kwamba tuna follow kanuni, yani tuna follow laws hizi, haya maamrisho yote tuna tabik kwa sababu tuishi kama tuko free. Mtu akiendesha gari hapa Amerika, alhamdulillah, na wakakwambia hii usipite kwa hii njia, ukapita, lazima punishment zinakuja, adhabu kwako. Lakini ukikubali ile law yenye wamekuambia, unaishi vizuri. Na hiyo ndio dini yetu ya Uislamu. Juzi nilikuwa nafundisha Waislamu wetu, nikamwambia kwa nini Uislamu unasema mtu akiiba wakati mkono, na mtu akifanya zinaa na mwanamke akimwacha kaenda kufanya zinaa pengine wanamuua na mawe. Kwa nini hizi adhabu ni thaqila? Alhamdulillah, hii bahthi ni research ambayo tulifanya, kwa nini Uislamu ulileta hizi punishments ambazo ziko heavy? Wanachuoni wanasema, wa lawyers wanasema kwamba punishments zikiwa heavy sana na watu wanakuwa mbali na kufanya mistakes vile, yani maadhabu akiwa ni makali na watu wanaogopa zaidi. Lakini kama nchi ya Uganda, nilikuwa juzi Uganda, mtu mmoja akanieleza akaniambia kwamba walikuwa wakipata jamaa akifanya zinaa na mke wa mwingine, walikuwa wanamuomba kununua hii soap, yani sabuni, mti wa sabuni huyu mrefu, na akaleta shilingi 600 yani ya Uganda. Hiyo ni adhabu kweli? Kila mtu atafanya, anasema mimi naingia pale, lakini na sabuni yangu inshallah, natoka naomba sabuni na kiingia zangu. Ina maana Uislamu kwa nini ulileta hizi adhabu na hizi punishments ambazo ni hatari? Kwa sababu watu waogope hizi dhambi. Waislamu tunafaa kusoma sana. Saa hii internet na social media ndio fasi kubwa sana. Hao watoto wetu shababu wanasoma mambo ambayo ni machafu, sio ya Uislamu, na wanatenda vitu wanadhani ni Uislamu, kumbe Uislamu hajasema hiyo kitu. Kuna watu wana kazi ya kufundisha mambo ambayo hapo mtoto wake akiwa hajasoma Uislamu ataanguka vibaya. Lazima tusome, tuone maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuyafahamu, tuwe tunaweza kuishi vizuri Waislamu. Mimi kwangu Mtume anamaliza na hii hadithi, Mtume anasema kwamba man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Allah akikutakia khairi zote anakupa kuifahamu Uislamu. Uislamu kufahamu, kuna faida ya kuishi vizuri na mke wako. Juzi kuna mama mmoja alinipigia simu akauliza, Shekhe, Uislamu unawapa ruhusa wanaume kutupiga? Mbona mume wangu aliniambia juzi wadhuribuhunna, Allah anasema wapigeni. Kweli ni kweli, hiyo ni ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu hawaelewa Uislamu. Shekhe, ina maana hii yote ni kuonesha kwamba tunahitaji, tuna haja kubwa sana ya kusoma dini na kuielewa. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi na wake zake? Hadithi ya Abi Hurairah anatuambia wama daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imra'atan qat, Mtume hajajaribu hata siku yoyote kumpiga mwanamke mke wake, hata mara moja hajawahi, sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni maana tunatoa wapi? Inamaanisha jahlu muslimina bidinihim ni kitu ambacho ni kikubwa. Tunahitaji tusome Uislamu, tuielewe Uislamu. Waislamu, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Kitu namaliza nacho ni wasia kwamba alulumu shar'iyya, ulumu ya dini inahitajika sana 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 kwa watu tunaishi hapa, na kuna mambo tunatenda tunadhani ni vitu rahisi, tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Yaani unaweza kufanya jambo unaona ni rahisi, hamna tatizo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Waislamu, watoto wetu wanafaa kusoma, wajue kuhusu riba. Kuna watu wanaishi kwa hayati, yani maisha yao ni riba na hawafahamu. Lazima tusome Waislamu. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tumewasikiza mashehe na bado nadhani tuna fursa ya kuwasikiza wengine na kuendelea kupata elimu kama haya ameyazungumza Sheikh Ashraf, mambo muhimu sana katika hali ya kuelimisha jamii, na sana kuanzia kwa vijana wetu na mabinti zetu ambao wamezaliwa hapa, wamekuja kulia hapa,
Hakuna betri mbili.
na wote ambao wanahitaji kuielewa dini yao na kujua umuhimu wa dini ya Kiislamu.
Hmm?
Kwa hiyo elimu, nadhani mada hizi zimeambatana, zimekwenda sambamba kabisa, mada ambayo amezungumza Sheikh Karorero na mada ambayo amezungumza Sheikh Ashraf zimekuwa ni mada muhimu sana na za kuweza kutupa
Nikataka kuchaji nyumbani sasa irudishe. Sasa irudishe. Angalia kuna tashirusha kidogo mwangalie. Juu kizimika hii.
moyo na elimu ya kuweza kufuatilia sana, kujifuatilia wenyewe na kufuatilia wale ambao vizazi vyetu ambavyo ni future ya Islam, future ya dini hii, na hao ndio ambao watadumisha na kuendelesha jamii ya Kiislamu katika wilaya tofauti katika nchi hii ya Marekani na kwingine nchi za magharibi kwa jumla, ya kwamba elimu ya Kiislamu ni elimu ambayo watu tumeipa kisogo na hatutaki kuifuatilia kama inavyotakikana.
Fungua tireti shekhe. Fungua tireti kubwa.
Sasa haya yote ambayo tumezungumziwa hapa ndani ni mambo muhimu sana, tuyafanyie kazi na tusiache katika ukumbi huu, yasipite huku na yakatokea huku, bali tuyafanyie kazi ili tuweze kuona mabadiliko na kheri ambazo zimewaleta mashehe hao, sababu mashehe hao hawakuja tu kiupuuzi, hawakuja kupoteza muda, hawakuja kufanya siaha katika nchi ya Marekani, hawakuja kutembelea sehemu tofauti, isipokuwa wamekuja ni ajili ya kutuelimisha na kutupa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kutuelimisha sote kwa jumla na kutupa mwelekeo na elimu ambayo itatufaa katika dunia yetu hii na elimu itakayotufaa katika akhera. Sasa yapo mabadiliko kidogo tu, kwa sababu